People power. Kwa majina anaitwa James Mulamba, kiongozi hapa Bunge la Mwananchi. Sisi leo tumekusanyika hapa ndio tuseme kwa sauti moja, tumetafuta kiongozi na tumepata. Nairobi tumekula shida sana, na hiyo shida tunaenda kumaliza. Wakati watu wa Hospital Ward walichagua Patrick Musili kama MCA, waliona uongozi bora, waliona kazi baada ya kazi, waliona kiongozi aliye na roho ya watu, basari waliona, maendeleo waliona. Wakati Patrick Musili alichaguliwa kama chairman wa Athi Water, na saa hii vile yeye yuko kama chairman wa Kenya Water Institute, sisi tumeona mashida ya Nairobi ya maji imepungua, na hatukumbuki mara ya mwisho maji kukatwa hapa Nairobi eti wanafanya water rationing. Kabla achukue hizi viti za uongozi, kumekuwa na viongozi wengine hapo kabla yake, na hatukuona uongozi kwa hao viongozi. Mtu akikuja achukue kiti afanye kazi mzuri, si jameni tunampigia makofi? Patrick Musili ni mtu anajua kazi, ni mtu amesoma, ni mtu ako na experience ya kazi, na ni mtu ako na roho ya watu, na hiyo ndio ya maana zaidi. Kiongozi ambaye anajali watu wake na anataka kuwatafutia, atafutii tumbo yake. Kiongozi atajali hawkers hapa Nairobi. Kiongozi atagawanyisha nafasi za kazi kwa vijana hapa Nairobi. Kiongozi ambaye hana ukabila, hana ubaguzi na anapenda watu wote, wamama kwa wababa, vijana kwa wasichana. Huyo ndio kiongozi tunataka. Tumeangalia hivi tukaona watu wengine wameshindwa na hii kazi ya Nairobi. Sisi tunataka tuulize Sakaja, tulipea national government kazi ama tulikupea wewe kama Sakaja kazi? Kwa sababu hatuwezi kuwa tulikupea wewe kama governor kazi na inakushinda unaenda kupeana kwa national government. Sisi tunataka tuambie Sakaja, kazi ya Nairobi ikikushinda, resign kwa hiyo kiti ya governor, uturudishie sisi watu wa Nairobi. Hatujashindwa kutafuta watu wa kufanya kazi. Hata kwa hii mwaka moja na nusu imebaki, tunaweza chagua Patrick Musili kwanza amalizie. Watu kwanza waone kazi yake kwa hii mwaka moja, kwa sababu ni mtu tunajua ni mchapakazi. Nataka nirudie tena, Sakaja, kama kazi ya Nairobi imekushinda, sisi hatujasema uende upeane kwa national government. Wewe resign, tuachie kiti, sisi tuweke mtu hapo atushikilie kabla tufike 2027. Hatuwezi kaa tukuwa hatuna uongozi eti kwa sababu wewe umeshindwa kazi. Tuko na watu wengi wanataka kuongoza, na kati ya hao watu sisi tukipima tuangalie, tunaona the best qualified ni Patrick Musili, mtu ambaye ametembea na hii bunge, ametembea na vijana Nairobi hii, ametembea na wanabiashara Nairobi hii, ametembea na watu wa hii Nairobi kutoka 2013, anajua mashida hii Nairobi na anajua vile ataitatua. Tukitaka kumaliza mambo ya sewage na mambo ya drainage tunyooshe Nairobi hii, sisi tunajua Patrick Musili ndio atatunyooshea. Hii Nairobi tukitaka kunyoosha mambo ya kazi, tunajua Patrick Musili ndio atanyoosha mambo ya kazi. Ile ukora ya kwenda na 5,000 upewe kazi pale City Hall tunamaliza. Tunajua pia hii Nairobi tukitaka kunyoosha hii mambo ingine ya basari na hii viwanja iko na ukora mingi mingi, Patrick Musili ndio atatunyoroshea. Sasa sisi kama wana Nairobi tumeita Patrick Musili na tumemlilia akuje atuongoze, akuje atutoe kwa hizi mashida tuko nazo kama Nairobi, atupeleke mbele bwana. Hata sisi tunaweza taka Nairobi ikuwe kama Singapore ama namna gani? Si Singapore na Nairobi zinatoshana? Zote ni same size. Singapore ni nchi kidogo, ni kama county tu ya Nairobi. Kama Patrick Musili anaweza tufikisha Singapore, basi akuja atupeleke Singapore ama namna gani? Patrick Musili, Patrick Musili.